Aiwe dedi. Hiyo ni nini?
Awe kufa sasa.
Alia. Machozi kwanza mwanaume unatoa wapi?
Hii mwaka nikikupata ukilia juu ya vitu ujinga ujinga, juu analia juu ya mapenzi.
Na udem kuna venye.
Hmm?
Chacha malize.
Utanikasirisha tu.
Chacha.
Area kuliko TikTok.
Sawa.
Kitu ya kwanza, mzazi amekupeleka upendane huko ama usome?
Moja, sawa.
Ni sawa.
Sawa. Kitu ya pili,
Umeenda
Ni sawa.
ngoja.
shule usome ama mapenzi?
Wewe umesema kitu ya kwanza.
Sawa.
Kitu ya pili,
Kitu ya pili muna.
Sawa.
sawa?
Sawa. Sawa.
Wacha nikupe kitu ya pili. Sawa. Kitu ya pili, Mungu alikuwa mjinga akikupe kidney mbili.
Hapana.
Mbona
Kitu ya tatu muna. Umdema na kidney.
Compatibility.
Oh.
kitu ya nne, mbona msichana afanye utoe kidney yako?
Eh.
Sasa ndio nawaambia
Ni mapenzi muna.
Mapenzi
Mapenzi.
nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatufikiri ni kitu tunasema tu hapa.
Sisemi
Tunafikiria nini?
cheki, wewe unatuanga cheki, wewe niambie tu ungedo nini? Me I'm just asking.
si ati tunadu nini, ni
Au andike kwa comment section.
Ani watu soba juu wanafikiria nyinyi mnapayuka tu.
tunaiendea.
Hapana, yes.
Si ona.
Yeah.
Ukifikiria kabisa kabisa kabisa. Ukifikiria vizuri.
Tuende hiyo kidney.
Hatuwezi endea muna. Ishafanyika muna.
Cheki halikani yao pamoja.
Ishafanyika.
Ladies and gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast.
Ufikiri ni kitu tunasema tu hapa.
Sisemi
Kuna deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea muna. Ishafanyika muna.
Cheki halikani yao.
Mimi ni tasa and sidhani yeah, but I don't watu wabaya wanaishingi sana.
Ingine tulisoma shule. Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Mmepotea? Nasikia sauti iko sawa. Tuanze basi.
Azi
Tuambie action.
Tuambie action.
Si lazima tuambie ndo.
uliambiwa na ule dem nani Malkia.
Lakini huyo manzi alikuwa mrembo. Acha nifikie.
Anaitwa hivyo Malkia?
Kuna dem alikuja podcast naitwa Malkia.
Umeanza? Sawa, tuanze. Tuambie action.
Tulikuwa tushaanza.
Yeah, what's up my people? Welcome to the Take On Podcast. Kama K kama kawaida. I'm your host Muna Muna na leo niko serious. Wani mbona unacheka?
Naongelesha Victor. Sielewi mbona unakuanga hivyo.
Aje?
Hivyo vile unakuanga.
Guys, majamaa,
Hiyo ni intro yangu.
wache tuache vita, wache tuache vita.
Kila mtu ana intro yake.
Mi ningependa kujiintroduce. Naitwa
So
Fresh Barida. Na mama iko shega.
Yes, that boy.
Ah, izeni jo. Nimeambiwa niko serious sana ile msimu mwingine. Sasa wacha tu loosen. But naitwa Victor. Sawa. Tulikuwa tunajiintroduce ama sawa.
Tunajiintroduce.
Mimi nimemaliza.
Monica.
Manu.
Miki.
Yeah guys, so English pia. So
Bele si mwaka nilikwambia
wewe wachana na story ya English wewe.
We need to host a podcast yenye we are not talking Swahili.
Hiyo ni yenyu.
English.
True. Unajua tunaochana watu wa diaspora.
Na Muna host.
Siwezi host hiyo podcast, nyinyi ndo mtafanya. Ati hakuna kuongea Kiswahili?
Kwani Daniel Komboni wako anakufunza
Mbona atakuwa hiyo podcast?
Daniel Komoni kwanza nilikuwa usinikumbushe hiyo shule.
Nilisikiza hiyo podcast nikacheka juu.
Usinikumbushe. Unajua hiyo shule jana ndo nimekaa chini nikifikiria. Shule iko na special unit.
So ulikuwa special needs, I mean special kid. Huh? Special unit ni ya? Hiyo sio ya hosi?
Special unit.
Ya majeshi.
Ya ma
Bana! Zi, ni ile ya special kids, wachana na
Wait, what?
Kuna
huyu.
Oh.
mabubu.
Oh,
So
Oh.
special unit.
unasemaje special unit?
Sasa ndio nashindwa. Unit kwani ni jeshi?
Uni nani?
As in, wacha nikwambie, sawa, kwa shule mzima kuna class ile ilikuwa inajiita special unit.
Okay.
Ungesema class.
Oh.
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 As in hapo ndani kuna mabubu,
Oh.
Tumekupata.
kipofu,
Oh.
Blind.
as in wase yuko fiti hapa.
Oh.
Ulikuwa hiyo shule?
Nilikuwa kwa hiyo shule, but sikuwa kwa hiyo class.
Oh, kwa hiyo class. By the
Oh.
But break tulikuwa tunacheza nao. Kuna siku nyingine nishaitusi mwingine. Mimi sikujua ni matusi.
Sasa mbona mtu?
By the way, sikujua ni matusi.
oh, bado oh yeah.
Kwa hiyo
Ngojeni muone matusi sasa.
Miki ndatoka kwa hii podcast juu unafanya nacheka na ni serious.
Ulimtusi aje?
ni serious.
Haya.
Kidogo ni bedha ningeuliwa hiyo siku.
Ilikuwa mse special.
Kengulio.
Ilikuwa msee wa special need.
Hawa jamaa akikuchapa kwanza bubu. Ni msee akikuchapa.
Bubu ni akona hasira mingi.
Alafu unajua ana sauti. So anakuchapa.
Unaona vile wa Chinese hupigana. Si ushaiona kung fu vile?
Kung fu.
But sasa yeye ndo ajue amekugonga.
Vile
Unaona venye mwalimu anaweza kuchapa aone tu umelia. Yeye hata ukilia aoni. Andisha tu aone damu imetoka.
ama uzime, ama
Hatukilia aoni.
Aoni for real.
ufaint.
Ama ufaint. Na hata ukifaint anaona umejifanya.
Atajua umeua.
Ulikuwa hiyo shule pia?
Nimeona wengine.
Like anachangia. Anachangia sana.
Nishaisikia hiyo story by the way.
For real?
Oh.
Alafu kuna so hiyo ndo shule yenye nimekuwa.
Anyway.
So hii as in shule yenye tumesomea imekuwa. Alafu ingine nikapatana vyote fulani wakipigana.
Viwete. Kwa wheelchair.
Sasa walikuwa wanapigana juu hawajaitembeleana ama? Anauliza tu swali. By the way, speaking of schools, kuna shule niliona jana ati iko na student mmoja peke yake.
Na walimu 8.
Like,
Lakini inafaa hivyo.
Yeah, but really?
By the way inafaa hivyo. Jua angefanya hivyo
hapana, wacheni
Like hiyo ni easier
sasa msingekuwa hapa.
Unajua hata nini inaitwangwa aje?
kuunderstand.
Mini ya shule itakuwa juu.
Juu watu wengi wanarudisha mean, wanavuta mean chini.
Cheki, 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 cheki. Cheki, what do you mean?
What do you mean mimi itakuwa juu?
Juu mtu mmoja tuseme apate kitu kaa B plus.
Alafu upate ni
Hiyo si ni B plus shule imetoka.
Wacha
Alafu pata mtoto mwenyewe ni mjinga.
but upate ni mjinga.
mimi hata sio hivyo.
Mjinga izibaki hapo.
Mimi hata sio hivyo.
Wajinga ndo wametoka, waende watafute. Si mimi ndo
Lakini hadi huyo mtoto yako lucky sana.
Watafute mali wanasomeshwa.
Cheki, hebu niulize swali.
watafute life huko nje.
Ukiwa kwa hiyo shule ufanye exam, marks zikuje, wewe ni number 1 ama wewe ni number last?
We number 1 tu bado.
Sio ni namba zote.
Unajua hapo, unajua hapo ndo place yenye unaweza,
Hiyo shule
Wewe ni namba zote.
mzazi akikupromise bike, atakubaia.
Sasa wataweka zile
as in we ni head boy, we ni head girl, we ni bell ringer,
We ni head boy,
kai.
unanipata?
class prefect.
Kila kitu.
Guys.
Na saa hiyo shule hawawezi weka ile, si unaonanga venye wanaekanga list ya positions. Sasa wataweka yeye jina yake pekee ama hataweka?
Wezi mweka wanamwambia ni wewe.
Ni wewe tu. Ay, ay, ay.
Hata anajua
Azina hata mtihani ikikuja hata kifela anajua mimi nimepass.
Ay, ay, ay.
Mimi ni number 1 bro.
By the way, unajua wazazi wao students ndo walifanya hiyo transfer since hiyo shule iko huko nje wameperform kushinda.
Number one.
So huyo mwanafunzi alibaki ni mwanafunzi ako na akili.
Wao ndo wanakuwaga number 1.
Ndio maana na walimu, wewe una imagine wewe sasa daily tu walimu 8 wanakusomesha tu azini
8.
Eight students na wanalipwa tu.
ukiwa peke yako.
But hii wiki hata mambo, hii January man imekuwa tu na mambo mingi because sasa hiyo the LA fire and
I think
Kwanza ile fire.
only one house ndio iliachwa haijachomeka na church.
Na church. Na church.
Na wanasema the previous week there are people who are running around the street saying that there is no God, nini nini.
Fire.
So a lot of things zimekuwa zikihappen.
Yeah. As in short ni signs za kuonyesha time ya God imefika.
Mungu wa Elijah ni nani?
Ni kukama na kama.
Na usoi mock God.
But hiyo inakuonyesha, don't mock God.
Tukiona Ukambani kuna hii kitu imeanguka
Ile ring, ile, it was a ring.
Walai. Hiyo ni nini? Hiyo sio nini? UFO?
Ni pete, ni pete.
Wewe hiyo ni UFO wewe.
Ni pete.
Kitu inakaa gia za nini?
Ni pete.
Kuna ujinga.
Ni pete ya nini?
Ring pete.
ya alien.
Petco za Maelian.
Ya rocket.
Hiyo kitu iko na magias
Man, you guys.
But unajua sasa kuna kama fulani
bwana.
But hiyo kitu
Na ingeangukia mtu.
ameshatengeneza hapo, amesha fence hapo
Si iliangukia mtu.
Iko ilianguka.
Nasikia si kuna msee alikuja hapo X akasema
Wakamba naye.
ilimwangukia.
iligonga TV, so na ndo anafaa kurefund.
Uongo, Miki anadanganya.
Ai. Serious.
Miki
Serious.
For real.
uongo.
For real, kuna msee alikuja akisema hii kitu iliniangukia.
As in imelalia kuku.
Hapana, Wakamba wanaongeanga hivyo.
Serious.
Wewe si
Imegonga TV yake.
TV na ikalalia kuku.
Naku.
Saa TV yenyewe ilikuwa inaonyesha tu vumbi labda.
Okay.
Are you serious? Wow, but yenyewe vitu weird zimekuwa zikihappen. I don't understand.
Kwanza 2025, like 2025 imeanza tu.
Sijui tena place gani hii kitu ilionekana, ni place
Ilikuwa Moyale, ilikuwa
Moyale.
nini ilionekana?
Northeastern. Hata sijui something tu ina fly huko juu.
Ni vitu kama
Imagine.
Ni kama zinakaa missiles juu inatoa moshi kwenye.
Maybe ni angel wana fly.
Haya, bado.
Ni watu
Angels are red.
Bado kuna ule dem mwenye alipatikana, ilikuwa Rongai.
Angel za red.
Yeah, alipatikana Rongai, body yake ikiwa mutilated after amedate na Charlie for 8 years. Akabaia the guy gari aanzishe Uber business.
And the guy killed her.
Mbona?
Why?
Obvious kuna kitu.
You're asking the wrong person, please.
Ona, wacha nikwambie.
I'm just the messenger.
Wacha nikwambie. Umeask the wrong person, please.
Anyway, mi na feel nika hii nini wase wamededi sana, man.
But why?
Sana.
Wase na ni vitu weird. Kuna hizo
Kwanza hiyo period ya
Jana kwa news, jana nilikuwa naona news, sijui jamaa fulani alikuwa amekosana na bibi yake.
kuna
Alafu sijui ni bibi alirudi, walienda kwa mother in law. Sawa. So kwa kina bwana. So ile yenye wanaongea wakaanza kugombana nini. Huyo jamaa akaambia mama yake, nipe tu dakika 2 na bibi yangu tuongee something private. Sawa. Akatoka, mama yake akatoka. Guess what? Jamaa alidunga dunga bibi yake hadi akadedi.
What?
Kwani huo madam ana sauti ya nduru nini?
Alipiga nduru lakini mlango imefungwa. Okay, bomoa mlango basi.
Sio, it's just weird.
Ona, si ni private.
It's just
Aliomba time private.
Yeah.
Tena anafunga mlango.
sasa
You know, it's so heartbreaking. Someone you've trusted for that long can kill you. It's very heartbreaking. Juu, most of the times people who are being killed, rather women, hata men, ni juu ya relationship.
True.
Ni juu ya relationship. You've known this person for 2 years, 3 years, 5 years, 10 years, and then they're killing you.
Hiyo naye ni ukweli.
But apart from hawa wase wanakuanga too violent, kuna vitu zingine zenye zina happeningi that zina nimengoja.
For what? Goja, ulisikia story ya Bambi na Sophie?
Hiyo nilisikia.
Gani hiyo?
God damn it.
Wait, what?
God damn.
Wait, what?
Gani hiyo?
Bambi na Sophie.
Na Sofia.
It's a podcast, like everyone has been posting it.
Oh.
Hata mi kwa hii, kwani na
Sikusikia.
Lakini pia mi hapo
hiyo podcast ina nini baby?
Utaniambia tu.
Juu mi sijai.
Huyo dem alikuwa anasema, acha niwapatie spoilers. Huyo dem
kwanza mdema kwa na miaka ngapi? Anzia tu hapo.
Mtu anaweza
aliolewa akiwa 20 years.
Imagine.
Alafu chali akiwa na sijui 31.
31.
Alafu dem vile alikuwa na ball, now they cannot like do all those things. So now the guy told the lady, ati because you can't do this to me, look for someone who will do it.
Sub. Na kuget.
The fact that the guy even said that,
Okay, sawa.
Nadhani huu mdem ndo alisema.
Nimekupata.
ni chali alimwambia.
Asichali alikataa at first.
Cha ujinga. Ndio usikize tena.
Anyway, cheki, a lot of weird things are happening. A lot of weird things are happening and others are
Na walipatana kwa base ya smocha.
As in, ngoja,
Huku ni wapi mnapatana?
Serious.
ngoja.
Hey.
Hii sasa hata utelezeaji wajukuu wako story ati venye ulipatana na mtu wako.
Ai,
Na Monica
Ati mimi nilikuwa tu
unaelezea.
siku ina sound buru ama huko unaiona je hiyo story?
mahali nimekaa.
Hey!
Serious.
Kuna sound buru.
Hiyo story inakaa ya buru mbaya.
Mnaweza meet anywhere.
Hadi buru kuna base ya smocha.
Ya buru.
Mnaweza meet anywhere.
Kuna base ya smocha, kuna base ya shawarma,
Base
Alafu tena
kuna
ya smocha.
alafu tena kitu ilifanya nijue yenyewe inakaa buru.
kuna base ya smocha.
Alisema sijui wazazi wanaishi juu, yeye anaishi chini. Kitu kaa hiyo.
By the ina make sense.
Na by the only place unaweza ishi juu na chini ni Buru hii Kenya mzima.
Yeah, ina make sense.
So inawezekana ni hivyo.
Na iko na smocha.
Na iko na smocha. Inawezekana. Okay, sawa. But I'm just saying, like, a lot of weird things have been happening. Mi sijui. And then but sometimes inakuanga poa kukua snoopy, unajua?
Yeah.
Sometimes vitu zingine zina happen tu hapo na ni jirani. Wewe sikia mmekaa na mtu tu, oh yeye ndio alimadana, oh yeye sijui ndio nini. Mko tu hapo na mtu haujawahi figure out. Kumbe mmekaa hapo na Onyancha na Omieri na all the weird.
Ish.
But kama ni relationship, hizi vitu niko sure ndo msee akuue, hizi vitu ulikuwa umeshaona kitambo. Unaona? As in, hakuna venye ndaamka tu siku mtu, si mimi siwezi wa mtu, nimeokoka.
Umeokoka?
Hakuna venye msee ataamka tu siku moja afikiri kuua msee.
Inakuwaga ngumu.
Sawa.
Wacheni ni wahadithi.
Hii ulikuwa tu unachapwa, unachapwa, but unasema he will change.
Ngumu. Hata chini. Ni wangu.
Unachapwa unasema huyu ni wa moyo.
Kama unaona kaa huyu dem mwenye alipatikana, sijui kaa ni jana ama ni sijui ni Mukurweini ama nini, alipatikana kwa mwenye nilikuwa nasema some time back that walikuwa wametoka na the husband or the sijui boyfriend wakaenda church 31st kuruka mwaka first. Na from hiyo time amekuwa missing, hajaipatikana. Ndio jana ama sijui ni juzi akapatikana kwa ndani ya well.
Sijui amekatakatwa ama nini, mwili yake iko kwa gunia na hiyo gunia imefungiwa na mawe, so iko huko chini. And apparently hiyo 31st venye walikuwa wametoka church na nini, they came back and then watu tu wa kijiji wakasikia venye wanakorofishana na nini. It's something that usually happens. So hata wasee walikuwa wanasema we never thought ingekuja hapo because maybe alikuwa anapiga pigwa kidogo, anaenda anarudi, ile anakasirikiana anarudi, but dalili ya mvua, you know, like they say. So don't say that you did not expect someone to like, hauwezi ona kifaranga then useme siku expect itakuwa kuku. Ikimea, unajua ugali inatokanga kwa unga, na chapati inatoka kwa ngano. So kuna hizo, but kuna zingine maybe that ni ukweli. Wacha kuniangalia hivyo, ni ukweli. Haujui chapati inatoka kwa ngano. But kuna zingine like hauwezi explain. Wacheni niwaambie tukifunga. Kuna nini nilisikia na ikaniuma sana. Niambie ingekuwa ungefanya nini. Kuna boy fulani alikuwa anapeana story yake akiwa analia. I don't know how you're going to take it.
Boy analia.
Boy analia. So sikie. So yeye ameingia kampo, si ndio? Ameingia kampo ni first year.
Kwa nini asilie?
Analia nini?
Sasa usikie. Sasa usikie. Ameingia kampo ni first year.
But boy, mbona ulia?
Unalilisha nini?
Kuingia kampo ni first year.
Amewachwa na msichana.
Si usikie.
Acha tusikie Muna kwanza.
Naweza kuchapa Hii mwaka nikikupata ukilia juu ya vitu za ujinga ujinga naweza kugonga vibaya sana.
Lakini unalia nini? Muna, acha tusikie basi.
Haya, kuingia kampo.
Analia nini?
Hadi umenikasirisha.
Lakini hata tu juu amenyamaza, acha tuseme unalia. Machozi kwanza mwanaume unatoa wapi?
Ngoja.
Kwani unakunywanga maji gani?
Wamenyamaza wote, kwanza tuseme unalia.
Haya, sawa. So ameingia kampo.
No, let men be emotional, please.
Emotion.
Ameingia kampo, amepatana na dem, si ndio?
Let it insult me.
Wamependana first year, imefika second year, but huyu boy anaona udem kuna venye
Juu analia juu ya mapenzi.
Analia sio mapenzi.
Chacha malize.
Kanikasirisha tu.
Acha Victor.
Area ya kuliko TikTok.
Eh.
Titus.
Mimi sikulia.
Acha tusikie.
Cheki, nasema hii ndio tumalize.
But mimi sikulia.
Nasema hii ndio tumalize.
Muna, acha tusikie hii nini.
Nasema hii ndio tumalize.
Nikasirisha.
So boy ameingia kampo first year, second year, kuna udem.
Juu ya dem.
Muna, acha tusikie.
Vitu zinaendelea sawa. Vitu zinaendelea sawa, but anaona ni kaa udem kuna kitu inamsumbua.
Endelea.
So akimuuliza uliza, ana find out that udem ako na bro, but bro yake ako hosi, he is very sick, ako na kidney failure. So udem she cannot be, hawezi kuwa herself. So every time ako na boy anashinda tu akiwa anasumbuka, she's worried, she's nini, she's nini. Boy akamuuliza, hamjatafuta donor? Dem ako like, hey, tumetafuta donor but hapatikani, sijui nini, do fees nini nini.
Boya kama kutoa kidney yake.
Because yes, because
Ngoja, ngoja Muna,
Nonsense.
si utulie.
ngoja.
Because of mapenzi, because of mapenzi ya udem akadecide wacha nione kama yangu iko compatible, sawa?
Yaani Mungu akupe vitu mbili wewe
So wakaenda wakafanya test, ikaonekana yake ni compatible. So akasema wacha nisaidie, juu alikuwa anaona walikuwa wawane, yani alikuwa anajua ni udem na nini, so let me do this for you because it's like me.
Ndio maana alilia, man.
So ameenda amefanywa surgery, kufanywa surgery, everything has gone well.
hadi mtoto wangu.
Huyo brother huyo ameanza kurecover, yeye ameanza kurecover, everything is good. After some time, akiwa I think third year, ndio akaanza kuona udem amekuwa distant, hatuongei siku hizi, nini ni nini mbaya, ni nini mbaya. Ah, unajua bro bado ana recoup, amekuwa hosi for a very long time. Even before apatane, bro yake alikuwa hosi. So amekuwa hosi for a very long, so unashindanga naye kidogo kidogo, at least nimwangalie na nini, unajua hizi kaa peke yake. So akaanza kufeel ni kama udem ana spend more time na brother kuliko mimi, na yeye ana feel mimi ndio nilimsaidia na kidney, so mbona hatuko hivyo? So akakakaa akakakaa kidogo, akapata text from someone, akaambiwa, bro, ule mwenye ulikuwa unapea kidney ati unadhani ni brother yake, ah, huyo ni mtu wake, wamekuwa naye for a very long time, nini nini.
Enough.
Huo dem akakuja akamwambia yeye ni ukweli, by the way ni mtu wangu na nini, so mimi niliona wewe uko na roho poa, wewe unaweza nisaidia, sijui nini nini.
Ropo ujinga, mimi naendea kidney yangu, acha nisikudanganye.
Now sasa si utulie, si utulie.
Ndio nakwambia usiwahi pia mtu.
The guy, suskie, suskie.
As in kitu Mungu amekupe mbili.
Suskie, the guy,
Hadi Mungu anakasirika na wewe.
suskie, the guy wakienda kunini kidney, si unajua kuna kongana ile nini anaitangwa nini, next of kin. So hakuambia wazazi wake that anaenda kufanya kidney. So they had, so unajua tu ujinga ya kampo, wakaenda wakatafuta watu wenye wanakaa parents, sawa, wakaenda wakaambia kujeni msign. So sasa hata wazazi wake hawajui that ye mwenyewe alitoa kidney, and this is not, this is a true story. So ye hata wazazi wake hawajui alitoa kidney, so hata akiitaka kuileta back haezi fanya hivyo. Now the problem comes in where ndio dem amekutoka na nini, but the kidney yenye ilibaki akaanza kuambiwa nayo iko na shida. Now ako na kidney yenye ina malfunction, yenye alipeana, alipea mtu mwenye hata yuko na yeye, amepea mtu wake, Na haezi revert back hiyo process.
Aiwe dedi.
Awe kufa sasa.
Hiyo ni nini? Kitu ya kwanza, ngoja, kitu ya kwanza.
Now, wacha nimalizie ndio uendelee.
Wacha nikwambie kitu moja.
Now, for mtu
Wacha nikwambie
Acha nikwambie kitu ya kwanza.
kama huyo. Okay, sawa.
kitu moja.
Kitu ya kwanza, mzazi amekupeleka upendani huko ama usome?
Sawa.
Ni sawa.
Sawa. Kitu ya pili.
Umeenda
Ni sawa.
Ngoja.
shule usome ama mapenzi?
Wewe umesema kitu ya kwanza.
Ni sawa.
Pena
Kitu ya
Kitu ya pili muna.
kidney.
pili.
Sawa.
Sawa?
Sawa. Sawa.
Wacha nikupe kitu ya pili. Sawa. Kitu ya pili, Mungu alikuwa mjinga kikupe kidney mbili.
Hapana.
Mbona
Kitu ya tatu muna. Umdema na kidney.
Compatibility.
Oh.
kitu ya nne, mbona msichana afanye utoe kidney yako?
Eh.
Sasa ndio nawaambia, ndio nawaambia.
Ni mapenzi muna.
Hiyo ni mapenzi.
Mapenzi uji na kuchapa na
Love is blind muna.
My point was kama kuna vitu zenye zinaweza fanya msee maybe atake violence ama justice into their own hands.
kiatu hadi we.
Unaona kuna kesi kama, so I was saying my point was kuna wenye wanaifanyanga tu out of nowhere, and then kuna msee kama huyu, hata akienda afanye kitu kama hiyo usikie amemada mtu.
Bro, bro ni mgani?
Na ako uhai.
Unaona? Yuko bado but anashindwa.
Umjamaa anafaa tumfungie mahali, tumuongeleshe vizuri juu.
Sasa.
Mbona tumuongeleshe?
Mbona lakini pia lakini muna pia ana kismat.
Tunaingia mahali na manyaunyo.
Mbona upeane kidney mzuri wa mbaya? Tupeane hii mbaya. Pia ni kaa tu aliandikiwa akae hivi.
Okay. Tunacheka na sio poa. Anyway, so
Juu lakini unapeana kidney poa, unabaki na mbaya.
okay. Sawa.
Mbona?
My point was vitu strange zina happen but msee ajichunge.
Umesema ana nini?
Sawa, jichunge.
Ana kismat.
Ana kismat.
As in, by the mbona?
Jichunge.
Mbona pia ni kidney mzuri wache mbaya?
Sasa ajui.
Ati bro, lakini pia kuna lakini
Ambia daktari chague ile unaona mzuri. Wacha mzuri uchague mbaya upeane mbaya.
Ah, sawa guys, so mi nataka tu mu reflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
hatufikiri, ni kitu tunasema tu hapa.
Sisemi
Nafikiria nini?
Cheki, pe unatuanga, cheki, wewe niambie tu unge do nini? Me I'm just asking. I'm just asking.
Si ati tunadu nini, ni
Au andike kwa comment
Ah, ni watu sober juu
tunaiendea.
section.
wanafikiria, nyinyi mnapayuka tu.
Hiyo.
Hapana, yes, ukifikiria
Si ona.
Yeah.
kabisa kabisa kabisa, ukifikiria vizuri
Tuende hiyo kidney.
hatuwezi endea muna. Ishafanyika muna.
Cheki hawanikani hao pamoja.
Ishafanyika. Haiwezi kuwa reverted sasa.
Ndio maana hajakuja kukaa hapa, alikuwa anajua.
Anyway, ni sawa. So that was my take.
Tunaweza iendea tuitoe tu wenyewe afu tukuje tuambie daktari airudishe.
Lakini nikiuliza kijana aliamini kabisa ni bro.
Sasa kirudisha.
Alafu familia si umesema si ametaja familia
Azina hata uko unaona, unajua hata bro
Nimesema familia ya boy wakienda, unajua ukienda kunini organ ama nini?
na ya demo wakuwa na ni bro wake.
Hapana, ya dema wako walikuwa tu wao peke yao, walikuwa tu wao peke yao. The whole family mzima imenini
Ah, yeah.
Si unaona hadi hapo ange
ni hao tu peke yao.
familia mzima imede.
Hawakuwa like huyo ndo alikuwa the only brother.
Wewe angalia hata macho tu za mtu. Mi hata sister yako nikiona najua tu ni sister yako.
Haya, ni sawa. Anyway, vitu ziwa happen.
Sawa. Nikiangalia brother yako
Vitu ziwa happen.
vitu ziwa happen ni
Ni
ndasema huu ni bro.
ukweli.
nini wewe ukiangalia brother yangu?
Ngoja nakwambia, sijasema una brother, sawa. Nikiangalia bro yako ndasema huu ni bro yako. Sawa. Unaangalia tu mtu hawafanani hata ati
Haya.
Kuna vile watu wanafanananga wakidate.
Lakini
hakuna unafanana nani ukidate.
ni ukweli.
Tafakari ya hayo.
Wewe unaweza date dem mweupe kwa mweupe.
Ai boss. Uni nani?
Hadi umekosa kitu ya kumwambia sasa.
Uni nani? Jaisikia hadi behaviors zinafanana, ni kitana metana mali yako.
Ai, hakuna. Hizo ni TV.
Kwani nyinyi ni turntable?
Hiyo ni movie.
Telenovela.
Hizo ni wachana vitu za
Anyway, sawa. So cheki, wase jichungeni hapa. Kuna vitu fani zina happen.
si kujichunga, ni ufikirie tu.
Na ufikirie sawa, tumia brain pia.
Kuna vitu zingine tumia akili.
Tumia brain.
Lakini ukifall in love bana utumiangi
Unatumia tu.
But
Ilikuwa last year ama this year?
Wacha sasa
Ilikuwa, oh, sio this year, sio this year.
Last year.
ni last year 2024.
So this year miki tunaweza ambia oh boy we heal. Ukidedi inshallah.
Umesikia ni true story?
Si ni true story.
Okay, ni true story by the way.
Sasa utamfanyia nini? Na anaenda online akilia. So anataka pia si tumpe zetu.
And that is why guys you don't go online with your problems, utapatana na hawa.
Ati anataka?
Vitu zingine. Si.
By the vitu zingine wachana,
Anataka pia wewe umpe yako.
So jua analia, jua analia so
by the siko ubaya, siko ubaya, kuna vitu zingine wachana saa hii.
si ako na
Sawa.
Ina hii topic umefunguka bro.
wazazi pia huko ampe.
Ambia mzee wako akupe kidney yake moja.
Kwani si ako na familia
Yeye ameishiishi acha
Kidney iko
dhadia.
ushiishi.
compatible. Mi hata si Kitu iko overwhelming, but
Manu, tufungie hii kitu. Bana, sio jokes.
So overwhelming.
Iko sawa, si jokes, nimekupata.
First things first, as women, we need to stop using people.
Anataka.
True.
Thank you.
As women, we need to stop using men. We need to stop.
Rudia kitu mara tatu hivi.
Anasema, anaisema. Mtu ata
As women,
Rudia tu for the sake of Mona.
play rewind atacheza. Aya, atasikia tena,
Rudia tu.
as women,
endelea.
As women, we need to stop using people, especially men.
true.
We need to stop using men.
Kwani kuna kiungo ingine kasi men?
If you do not chill.
Kuna kiungo.
Relaxini. Si mmeongea bro.
Unaweza tumia dem. I can use someone.
Eh?
Ni kweli.
We need to stop using men, specifically men. I can use a woman. Unajua you can use a woman for like, unajua tu huyu ni msichana, we are the same gender, so nothing. But as of a man, we need to stop using men because men, first things first, when a man comes into your life, anakwanga straightforward with what they want na intentions zake. Unaona? So I feel like the lady knew, tumesema they were to get married. Yeah, the lady alikuwa anajua intentions za uchali and that's why ali choose to take advantage of it. We need to stop using people. And another thing, usiwai ati juu nilikufanyia kitu ngoja niteseke, sitateseka. Alishamuse na akasonga.
Na pia kuna hiyo by the way.
Ndo kenye nasema, huyo boy mwenye alipewa kidney bado ako sawa sawa.
Ako sawa.
Lakini mi siwezi blame huyo kijana.
So umesema alikuwa analia nini?
Ajui. Si huyo wa kupeana, wa kupewa.
Mwenye alipewa.
Wakupewa.
Si demu yako ameenda akaorganize njama.
Dem same.
Unajua huwezi judge huyo kijana, ajui kitu.
By the
But sasa ukishajua uko na kidney ya wenyewe na mwenyewe anasuffer, mbona unabaki tu nayo?
you see, every day
Ai bro.
Haezi ambiwa.
when you're praying, every day when you're praying, every time, ambia tu Mungu usiwahi patana na narcissists, manipulators,
Sasa hiyo
Mimi hata siwataki sasa.
users, every day.
Mtoto msichana.
No, I'm just saying, sijai kwa hiyo place.
I'm also just saying. I know.
Yeah. Na siwezi taka kuwa kwa hiyo place.
Manipulator, by the way, hiyo manipulator ni wengi. Ni wengi.
Wanaitwaje mna?
Manipulate.
Ndio hiyo maneno amesema.
Mi nimetumia verb. Ni
Oh.
Sema yako.
verb ama
Mimi nimetumia doing words.
Okay.
si verb ni doing word.
It is actually. Cheki, tumesema kizungu.
Unaona? Alikuwa shule gani?
Tumesema
Daniel
Dani,
kizungu.
Comboni.
shida si mimi.
Sasa nani ako na makosa?
Daniel Comboni.
So uko right.
Hiyo kumanipulate.
Na si niko tu right.
Hiyo kumanipulate tu.
So uko right.
As in tu hiyo, as in tu acha nikwambie, sawa.
Aya, sawa.
Tumalize muna.
Tumalize tu ni
Kameisha kabisa.
Tunamaliza na hii story.
sawa.
You must not always talk.
Lakini wanaume, ngoja, wanaume kitu ingine, wanaume mwache kukuja social media kulia.
Ona. Huyu aliuliza, ameuliza,
Mnalilia nini?
Sawa.
By the way, mbona uweke kamera hatuna
ona, mi at the end, at the end
Ati unalia tu, wewe
kulia?
Na nikirekodi hivyo nipate, nikirekodi hivyo nipate kwe na record naanza kulia tena.
mwanaume mkubwa tu unalia. Mwingine ati ameachwa anaanza kulia ati oh.
Unajua we ni dem,
Urekodi alafu upate video imedeletika.
Aya, sawa.
tutaelewa. Lakini chanzo cha huyo kijana kupost nini, yes anataka help. As in, anataka tu help, as in
Help gani?
Ajui ni nini adu.
mumsaidie juu bado mtu
That is the thing.
Au ajui nini
Hajui
Pia
adu?
kama huyo
sai mali yuko.
hiyo mental inaweza affect
mental yake haiko poa, sawa.
Hiyo ndio nilikuwa
Fanya aje?
mental health.
nasema.
Mimi naweza mwambia tu kitu moja, sawa?
Na ujue unamwambia yeye ukweli, sio ati hizi vitu mna haya, sawa.
Mimi namwambia, sawa. Rudi chini na ule jamaa. Si mnasema ajui kitu ili happen, ule mwenye ako na kidney yake. Si ndio?
Atafute huyo kijana.
Tafute huyo boy, kaa chini naye muongee. Sawa? Mchapie tu ukweli, mi hii yangu moja ifanye fiti. Sawa? So sijui tutaduaje. Unaona?
Haya, ni sawa.
Ama kama sio hivyo, ugeuke Jason Statham.
Eh? Are you okay? That's a very heavy word.
You're not good. Anyway, sawa, huyo ni wewe, sawa. Mimi ningemwambia huyo boy amesema ageuke Jason Statham, venye amesema hiyo jina sijui, but hivyo ndo alikuwa na mean.
Ageuke huyo boy. Kuna movie fulani aliactingi walichukua roho yake.
Unajua hizo ni movie.
Ni sawa, ndio na
Tunaweza change.
mi najaribu kuongelesha msee. Cheki, mi ningekuambia what has been done has been done, hauwezi undo. Just figure out njia ya kumove. In fact, hata hiyo story sisemi usiiseme, but we uko peke yako.
Au usiiseme.
Just we ndio unajua kenye ulifanyiwa.
Awe kaa tu nayo.
We ndio unajua kenye ulifanyiwa, just think of moving forward.
Azin.
Juu huyo dem hakuna mahali utampeleka.
Anaambia ana
Huyo dem hakuna mahali utampeleka. Huyo boy hata ukimpata hakuna mahali utampeleka. Pia wewe ulifalsify documents mkienda like there's nothing you just try and live forward.
Bado unachiki God akisema utaishi, wewe utaishi.
Hivyo tu.
Sawa.
Haujadedi?
Bado
So still
Yeah.
hujadedi, si ndio?
enda tu.
God ako na mpango fiti na wewe. Mimi ndakwambia tu ukweli. Lakini wacha kulia kwa online.
Online unalilisha
Hiyo ni umama.
Sawa, alifanya tu once, imeisha.
nini wewe?
Okay.
Sawa. Acha kulia online.
Haya, sawa.
Monica?
Kama God anakupenda, God anampenda ndo maana bado anaishi hadi saa hii.
Kweli.
Nacheki.
Umeshatuambia, thank you.
Saa zingine it's not, oh, saa zingine we need to stop having good hearts, please. Tukuwe wa selfish.
Na si ndio kitu nasema.
Guard. Guard your Guard it.
Your kidney.
You know, guard your everything. Hata Everything.
Kwanza kidney ni organ. Vital.
Mimi nakumbuka kuna manzi fulani nishaimwambia nampe kidney yangu. Akikifeel sahi. Mi hata baba yangu mbona nimpe?
Haya, sawa guys.
Najua unasemanga hivyo kwanza kama love inakuanga isha kuchanganya.
Yeye ameishi sana. Ndio maana nimesema sitaki story ya mapenzi.
Hata ukiingia kwa mapenzi unajua pia lazima uingie na akili.
Sitaki.
Uingie na akili. Haya, sawa guys.
Hata hiyo akili haikuangangi.
It's been real, it's been sober. Cheki, kameisha hivyo, hatuwezi shinda tukiongelelea uboy na nini na nini. Cheki.
Hatuongelei, tunasema tu story ya mapenzi.
All the best.
Mr.
Wewe hujamshow.
Acha Miki aseme.
Haya, mshow, alafu tufunge. Ukimaliza kuongea tumefunga.
So kijana kulia vile Muna amesema si solution.
Yeah.
Si ndio? Muna amesema ati Mungu anampenda, anaweza taka aishi. Kijason start ama itasaidia. Si ndio? So just figure it out. Wachana nayo. Though ulifanya mistake au kuambia waza au kuambia
Shikilia.
Haya, haya.
Umenifurahisha, Kitui, Kitui.
Nini? Anashikilia nini? Si ni hivyo? Ngoja, ulikuwa unasema malizia.
Wallahi naweza enda Kitui.
Malizia.
Eh? Miki.
Utaenda Kitui, utaenda
Kwanza hata Kitui ni karibu. India.
Kata hii kitu bwana.
Alafu wase tujipende, tukuwe wa selfish. As in tuache kupenda watu venye mna na huyo kijana, huyo msichana mali yako.
Ona, Acha wakati.
Nitumie, ona,
Na hasira.
Hiyo ni example.
nitumie picha ya huyo msichana. Na patane na yeye.
Sawa. Ungefanya nini?
Hatuwezi endea Muna. Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.